Habari Tanzania, karibu katika uchambuzi wa magazeti hapa millardayo.com na AyoTV Mei 21, 2016, na habari kubwa ambazo zimemake headline kwenye magazeti mengi kwa siku ya leo ni pamoja na sakata la aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga, lakini pia katika magazeti mengi ya michezo leo kuna habari ya mapokezi ya Yanga kutoka Angola. Naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe, habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti hii inasema Magufuli amtumbua Kitwanga kwa ulevi, ni yule waziri aliyehusishwa na mkataba tata wa Lugumi. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema CCM Chadema waungana kumng'oa Yusuf Manji ufukwe wa Coco Beach. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe, Magufuli amtimua waziri Kitwanga kwa ulevi. Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga kwa ulevi. Taarifa iliyotolewa jana jioni na kurugenzi ya mawasiliano Ikulu ilieleza kuwa Rais Magufuli amechukua hatua hiyo kutokana na waziri Kitwanga kuingia bungeni na kujibu maswali yaliyoelekezwa kwa wizara yake ya mambo ya ndani huku akiwa amelewa. Lakini pia kuna habari inayosema CCM Chadema waungana kumng'oa Manji ufukwe wa Coco Beach. Sakata la uendelezwaji wa eneo la pwani ya bahari ya Hindi lijulikanalo kama Coco Beach limechukua sura mpya baada ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kukata rufaa katika Mahakama Kuu ya Rufaa Tanzania kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi. Hatua hiyo inatokana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi kuamuru manispaa ya Kinondoni kuendeleza mkataba wa uendelezaji wa eneo hilo la pwani. Hatua hiyo inatokana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi kuamuru manispaa ya Kinondoni kuendeleza mkataba wa uendelezaji wa eneo hilo la pwani uliofikiwa baina yake na kampuni ya Q Consult Limited inayomilikiwa na mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe, lakini tukiangalia gazeti la Mwananchi kuna habari pia inayosema Kitwanga ang'oka kwa ulevi, Lugumi afunguka. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Zitto asema usafiri wa ndege utakwama nchini. Na tukiangalia kurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, Zitto asema mafuta kutatiza usafiri wa anga. Mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuna uwezekano ndege zikaacha kuingia nchini ndani ya siku 5 zijazo kutokana na kukosekana kwa mafuta ya ndege ya aina ya Jet A1. Akichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka wa fedha 2016 2017, Zitto alisema mafuta hayo yatakosekana kutokana na kampuni moja ya kigeni iliyopewa zabuni ya kuingiza mafuta hayo kuingiza nchini mafuta ambayo hayawezi kutumika kwenye soko. Mbunge huyo alisema kutokana na mafuta yaliyoingizwa kuto kukidhi viwango hayawezi kutumika, hivyo mafuta yaliyopo sasa yanayokidhi viwango ni ya siku 5 tu, hivyo serikali lazima ieleze hatua gani zitachukuliwa kutatua tatizo hilo. Lakini pia tuna gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa hapa inasema JPM kaepusha vita, asema Makinda ni kati ya wengi wasionacho dhidi ya wachache wenye nacho, asema wasio na kazi walikuwa milionea kwa fedha za umma. Pia atahadharisha ili taifa lipone, kila mmoja ataonja magumu. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema waziri avutana na mbunge hisa ya Tanzanite 1, serikali yatoa wasiwasi uhaba wa mafuta ya ndege. Tukiangalia ndani mwa gazeti hili, JPM akaepusha vita Makinda. Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania Anna Makinda amesema kuchaguliwa kwa Dr. John Magufuli kuwa rais wa awamu ya tano kumenusuru wa Tanzania na machafuko yaliyokuwa yakielekea kutokea, huku akipongeza mtindo wa Magufuli kuweka nchi sawa maarufu utumbuaji majipu ambao umekuwa ukikosolewa na viongozi wa Chadema. Makinda amesema machafuko hayo yalikuwa yasababishwe na tofauti kubwa ya vipato vya wananchi baina ya maskini na matajiri. Hili ni gazeti la Habari Leo.
Lakini pia tukiangalia gazeti la Mtanzania, habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Rais Magufuli amfukuza kazi Waziri Kitwanga ni kwa sababu ya ulevi na kushindwa kujibu maswali ya wizara yake bungeni. Wabunge wadai Lugumi imemponza wamhurumia. Pia kuna habari inayosema nusu ya Tanzania ni masikini, milioni 12 ni hohehahe. Tukiangalia kwa undani zaidi habari hii inasema nusu ya wananchi wanaoishi maisha ya kimaskini na milioni 12 kati yao ni masikini wa kutupa. Hali hiyo ya umaskini wa Tanzania imebainishwa katika ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu hali ya uchumi wa Tanzania iliyozinduliwa jana jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi wa Benki ya Dunia nchini Bella Bid alisema idadi ya Tanzania ambao ni maskini wa kupindukia, wengi wao wanaishi chini ya kipato cha shilingi 1300 kwa siku. Lakini pia tukiangalia kwa undani gazeti la Mtanzania, lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kuna habari inayosema nusu ya Tanzania ni masikini, milioni 12 ni hohehahe. Na tukiangalia kwa undani habari hii inasema nusu ya wananchi wanaoishi maisha ya kimaskini na milioni 12 kati yao ni masikini wa kutupa. Hali hiyo ya umaskini wa Watanzania imebainishwa katika ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu hali ya uchumi wa Tanzania iliyozinduliwa jana jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi wa Benki ya Dunia nchini Bella Bid alisema idadi ya Tanzania ambayo ni masikini wa kupindukia, wengi wao wanaishi chini ya kipato cha shilingi 1300 kwa siku. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania, habari inayosema chips hatari kwa wajawazito. Chips na vyakula vinavyosindikwa viwandani vinachangia kwa asilimia 80 kuzaliwa kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo ulio wazi. Kauli hiyo ilitolewa juzi na mtaalamu wa masuala ya lishe ya Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH Dennis Mbinga katika mahojiano maalum na Mtanzania Jumamosi yaliyofanyika ofisini kwake Dar es Salaam. Mbinga alisema matatizo ya watoto kuzaliwa na vichwa vikubwa, mgongo wazi na magonjwa mengineyo katika siku za hivi karibuni yameongezeka kutokana na ulaji wa vyakula visivyofaa na hasa chipsi na vile vinavyosindikwa viwandani. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari ambayo imejitokeza katika magazeti mengi ambayo inasema Rais Magufuli amfukuza Kitwanga. Lakini katika ukurasa wa 5 kuna habari nyingine ambayo inasema amuua mtoto wake kwa kumtuhumu kuiba shilingi 8,000. Mkazi wa Majengo Pili Omondo mwenye umri wa miaka 28 anashikiliwa na jeshi la polisi wilaya ya Bunda kwa tuhuma ya kumuua mtoto wake wa Kururungu miaka 9 kwa kipigo baada ya kumtuhumu kumuibia shilingi 8,000. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Ramadhani Ngazi alisema tukio hilo limetokea juzi saa 11 jioni katika mtaa uliopo eneo la Bunda Day baada ya Pili kumpiga kwa fimbo kichwani mwanaye aliyekuwa akisoma shule ya msingi Kabarimu na kumsababishia kifo. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Majira, habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hii inasema mbunge awalipua mawaziri wa JPM, awatuhumu kushiriki uuzaji wa mgodi wa Tanzanite 1, Mhagama ang'aka kinachosemwa si sahihi na kikubaliki. Habari hii unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Kafu yadai waziri Majaliwa amedhalilisha Watanzania. Mbaroni kwa kuuza sukari shilingi 4,000. Hii ni habari ambayo unaweza kuipata pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia kwa undani habari ambazo zilizopo, kuna habari ambayo inasema madai ya kuwepo magaidi Tanga ni uzushi, uchunguzi. Madai yanayodaiwa kutolewa na kundi la watu wanaojiita wapiganaji wa Kiislamu kuhusiana na kuweka video mtandaoni ikidai uwepo wa wapiganaji wa Kiislamu mkoani Tanga hayana hata chembe ya ukweli wowote. Uchunguzi wa kina uliofanywa na Majira baada ya kuibuka kwa madai hayo umebaini madai hayo ni ya uzushi na hakuna mtu au kundi lililojitokeza kuwahimiza Waislamu kujiunga na kundi hilo. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili Kuna habari inasema mbunge awalipua mawaziri wa JPM. Pia kuna askofu aichambua serikali ya Magufuli mbaroni kwa kuuza sukari shilingi 4,000. Lakini kuna habari pia nyingine inasema CUF yadai waziri Majaliwa amewadhalilisha Watanzania. Chama cha wananchi CUF kimemtaka waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kuomba radhi wa Tanzania kwa madai kwamba amewadhalilisha kwa kusema hawapendi kufanya kazi alipokuwa akizungumza na Watanzania waishio nchini Uingereza jijini London. Tamko hilo limetolewa na mwenyekiti wa kamati ya uongozi chama hicho Twaha Taslima wa chama hicho. Tamko hilo limetolewa na mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa chama hicho Tawa Tasilima alipozungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na chama hicho. Tukiachana na gazeti la Majira leo, pia tuna gazeti jingine la Jambo Leo ambapo habari kubwa ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema hawa wote wanamuona Magufuli katili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Lipumba CUF basi tena. Tukisoma kwa undani gazeti inasema chama cha wananchi CUF kimesema kiko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa kuziba nafasi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti ambazo zilikuwa zinashikiliwa na Profesa Ibrahim Lipumba na Juma Haji Duni. Na hii ni habari ambayo zipo tu katika gazeti la Jambo Leo. Lakini tukiangalia gazeti la Raia Tanzania kuna habari inasema mawaziri wa Dr. Magufuli watofautiana, wabunge wajipanga kukwamisha hotuba. Tukiachana na gazeti la Jambo Leo, pia tuna gazeti la Raia Tanzania ambapo habari kubwa ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema mawaziri wa Dr. Magufuli watofautiana, wabunge wajipanga kukwamisha hotuba. Lakini pia kuna habari inasema siku 5 bila ndege za nje zaja. Tukiangalia kwa undani wa gazeti hili, habari inasema kuna katika ukurasa wa pili hapa kuna habari inasema mbaroni kwa utapeli wa madini. Lakini pia kuna habari inasema Ilala ya jizatiti kutakasa maji, na ukurasa wa tatu wa gazeti inasema trafiki avamiwa auawa kwa risasi. Pia tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari inasema mawaziri wa Rais Magufuli waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe anatarajia kuwekwa kitimoto na wabunge mjini Dodoma bila kujali itikadi za vyama vyao kutokana na kauli yake ya hivi karibuni ya kwamba mifugo Tanzania haina thamani. Akizungumza katika kipindi maalum kwenye moja ya vituo vya televisheni hapa nchini, Profesa Maghembe aliagiza wakuu wa mikoa na wilaya ambao mikoa na wilaya zao zinapatikana na hifadhi za taifa kuhakikisha mifugo yao inaondoka ndani ya maeneo ya hifadhi. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti la Raia Tanzania. Na nikianza na gazeti la michezo leo, nina gazeti la Mwanaspoti ambapo kama unavyoona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari inayosema wa kimataifa. Haya ni mapokezi ya Yanga jana ambapo walikuwa wanarudi kutoka kule nchini Angola. Lakini pia katika gazeti la Champion kuna habari inayosema Dida afunika mapokezi Yanga, wenye nchi wamerudi. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Champion kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia katika gazeti la Bingwa kuna habari inayosema mapokezi Yanga da mafuriko, kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari picha hapo zinaonyesha mashabiki wa Yanga wakifurahia mapokezi ya timu yao kutoka nchini Angola. Na pia tuna gazeti la udaku la Risasi ambapo kama unavyoona kuna habari nyingi za mastaa wetu katika ukurasa wa mbele, lakini pia katika ukurasa wa nyuma pia kuna habari nyingine nyingi. Hizi ni habari ambazo tulikuwa nazo leo katika uchambuzi wa magazeti Mei 21, 2016. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Facebook, Instagram na Twitter tunatumia hiyo hiyo Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.